Unajua kwenye ukweli uongo hujitenga. Simba Sports sasa hivi kwa Yanga amekuwa mteja. Yaani dabi, mimi ni Simba Sports. Nadhani kila siku unaniona kwenye mikosi. Kwa sasa hivi kwa Yanga amekuwa kama chatu au mbwa akimuona chatu anaenda mwenyewe.
Anaenda mwenyewe.
Yaani dabi sasa hivi ya Simba Sports. Joshua Mutale mbio nyingi namfananisha na mshambuliaji mmoja wa Yanga. Winga nani Tuisila Kisinda. Anakimbia. Nimekubali. Kwanza naipongeza Yanga. Yeye naipongeza Yanga ya kuwa mabingwa wapya ya NBC.
Wewe. So wapi ya?
Wapi? Jana usingizi sikuupata.
Nilijua uwezo kupata.
Nienda kunywa Valium. Unazijua? Ili kidogo nipate usingizi.
Hiyo ndo nini hizo?
Na Valium vidonge fulani vinavyoleta usingizi. Kama huyu Mangungu kwetu nahisi kawashindwa Yanga. Huyu mwenyekiti wa Simba Sports.
Ngoja ngoja.
Hatukatae.
Kwamba nini?
Yaani hatukatae.
Kwamba nini?
Hatuache.
Nani?
Uwe Mangungu.
Msubiri hapa hapa. Bwana Kichuya kwema?
Kwema.
Fresh kabisa.
Freshi.
Mzima?
Mzima Kichuya Mabibo sokoni.
Kichuya Mabibo sokoni.
Ndio.
Bwana kwanza njoo hapa, njoo. Njoo. Bwana Kichuya, mimi nina ahadi yako nimeitunza. Nitaiweka pale mashabiki wako waione. Lakini kwa kifupi ni kwamba mwanangu nataka ukanitafutie nyembe mbili. Nyembe mbili. Kichuya alisema ya kwamba yeye akifungwa tumnyoe. Unakumbuka?
Simba kesho haitashinda au Yanga akimfunga Simba. Na ahidi hapa. Wanashabiki wa Yanga wapo?
Huyu hapa kwanza, mwingine huyu hapa, mwingine yule pale.
Wapo. Karimu yupo? Ostazi utakuja kusimamia hili zoezi. Na wewe Midevu utakuja kusimamia hili zoezi. Natakiwa hizi ndevu ninyolewe Chagamba. Chagamba. Chagamba, nakumbuka na nimeahidi mbele za watu.
Unakumbuka lakini? Sawa.
Nadhani wewe ni mwandishi wa habari wa mara pili hapa unanioji.
Ndio.
Alianza Gervas, alinioji wa Star TV3.
Ndio. TV3
Gervas. Hiyo ahadi kweli niliitoa na nilipiga magoti pale mbele ya mashabiki wa Yanga wote kusema mimi nimekosea. Na nimetoka hapa nadhani nimefurahi sana mashabiki wa Yanga akiwemo mdau mmoja, sio Pepsi tu only.
Alright. Wamekununulia Pepsi.
Wamenunua hadi na supu. Hapa nilipo Chagamba naongea na wewe nina nguvu kwa sababu tokea jana hadi leo hii asubuhi nilikuwa sijala kitu chochote.
Yaani ngoja, yaani wamekufunga na supu umepewa.
Ndio nimepewa.
Bwana Yanga wakarimu
Ni wakarimu zaidi ya ukarimu. Mara ya pili wanafanya ofa hii kwa mashabiki wa Simba kwenye kitengo hiki chetu.
Ndio, ndio. Kwa tusikunyoe.
Kwa hiyo nishaomba radhi.
Mimi sikuona.
Ningekupa mbabe mngeninyoa, lakini nimeomba radhi. Nimesema kilichotokea, mimi nimeomba radhi kwamba ni matokeo. Kwa
Sasa mimi ambaye sikuona tunafanyaje? Mimi sijaona ukiomba radhi.
wewe kwani nimekuahidi nini?
Unyoe.
Nimekuahidi unyoe, nimekwambia tayari kwamba sio wewe mara ya kwanza kunioji hapa. Yule Gervas nishaomba radhi kupitia
Mimi ile ulosema kwangu bado sasa sijaona.
basi nawaomba radhi mashabiki wa Yanga kwa sini.
Sawa, turudi dakika 90 za jana imekuwaje?
Simba Sports bwana kusema
Kichuya, hebu endelea kwanza misimu yote hii umesema ulikuwa unazungumzia hapo.
kwa sababu nini nikwambia bwana Gervas, maana bwana Chagamba, hivi vitu vinavyotokea pale Simba Sports sasa hivi bado sijavielewa sana. Kwa sababu kama tulitimua kile kikosi kuleta wachezaji sura mpya, nadhani umeziona.
Kama kipi?
Na zile sura mpya mnyonge mnyongeni haki yake mpeni mwana Chagamba. Licha ya Simba Sports kukutana na Yanga kila msimu anafungwa, lakini kwenye mashindano mengine wanatugea moyo. Kwa mfano shirikisho tumefika finali ambayo tuliimiss karibuni miaka 40. Kama ni mtoto yuko university UDSM.
Alishaoa kabisa na ana mtoto.
Alishaoana kabisa na mtoto. Tukasema hii sasa ndio Simba tunaoitaka.
Naitaka.
Lakini Simba tukirudi huko NBC performance inakuwa ni ndogo sana. Kwa mfano hii finali tuliocheza na RS Berkane wa Morocco, tuliocheza Zanzibar. Unaona kabisa performance ya Simba ni nzuri. Mpaka dakika ngapi yule nani anapewa red card, bado watu wanapambana, Steven Desse Mukwala anafunga goli na kataliwa kwenye nini ile VR. Lakini bado unaona performance ya Simba wanapambana, unaona kabisa timu ina mood, sijui mnasema ile mood.
Wanapambana.
Lakini Simba Sports ilivyorudi huku nini huku ligi kuu mechi yake na F8 tunakutana na Singida Black Star FA, wanaenda kule, tunarudi hapa tunakutana na Singida Black Star KMC Kinondoni Manispaa, wanatufunga goli moja.
Ligi kuu.
Tunawafunga goli moja tena kwa mbinde.
Mnafunga goli moja.
I think hata yule referee siku ile alikuwa, naweza nikasema leo sasa. Kwa sababu mficha maradhi kifo kumuumbua.
Maradhi. Kifo umuumbua.
Wale Singida Black Star siku ile kama yule referee angekuwa kweli kanyoka, wale jamaa wangesawazisha ile goli na tungefungwa kabisa. Yes, kwa sababu tulitumia nguvu nyingi sana kule kwenye finali ya shirikisho na wale RS Berkane ya Morocco.
Kwenye finali.
Tukaja huku NBC tukakutana na Singida Black Star Zanzibar, nani hapo KMC tukawafunga goli moja kwa mbinde.
Vipi?
Kwa hiyo baada ya siku mbili hatujapumzika tunaenda tena Kule wapi Liti, Kule nani Babati.
Tanzania kwa raha.
Tunatoka hapa, sijui viongozi sijajua za chini ya kapeti, sipo in deep sana kwenye uongozi wa Simba. Sio kawaida Simba kusafiri mikoani bila kupanda ndege. Tukapanda ile nini mnaisema ya mwendo kasi mpaka Dodoma mjini.
Mwendo kasi
Fika pale Dodoma mjini tukachukua basi mpaka Babati. Ile sio transportation for Simba Sports.
ya Simba.
Simba Sports ni big team in Tanzania, must be to fly. End of the day tunatumia rain transport, usafiri wa ardhini. Two things difference. Sijapenda ile picha. Inaonekana kwamba pale Simba kuna conflict chini kwa chini, kuna mgogoro ambao hatujui sisi kama kina Kichuya tu tuko mabibo sokoni kubeba ndizi na kutoa maoni kama haya. Ila nawaomba viongozi wa Simba pamoja na wanachama na viongozi, mashabiki wa Simba, tutulie, tutulie. Hivi vyote ni sehemu ya michezo, sababu hata Simba Sports tulikuwa tumechukua ile kombe zaidi ya mara 4 mfululizo kipindi cha John Pombe Joseph Magufuli. Sipendi sana kuingia kwenye siasa, ila napenda nielezee mpira. Simba ilikuwa nzuri. Simba ya Luis Miquissone, Simba ya Meddie Kagere, James Kotei, Simba hiyo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, ile Simba ilikuwa ya moto.
Ndio.
Hapa unamkuta jamaa mmoja alikuwa anatafuna Big G, ukimgea kuacha, anaitwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, Animal. I don't know.
The animal.
Yes, animal, mnyama. The meaning of mnyama. Animal in Kiswahili ni mnyama.
Sawa, jana umefungwa.
Anakuchapa muda wote. Jana kweli nimefungwa, nimekubali. Kwanza naipongeza Yanga. Yeye naipongeza Yanga ya kuwa mabingwa wapya ya NBC.
Wewe. So wapi ya?
Wapya.
Ni wale wale wa msimu uliopita.
Wano ndio, lakini si nguo mpya. New model.
Sawa eh?
Ni nguo ile ile lakini imekuwa new model.
New.
Kama mnavyozindua jezi zenu, si Yanga hiyo, lakini sina kwa new model. Kwa nini ndio Yanga mwaka?
Sasa feki.
Hiyo naye bwana fake. Sasa mimi nashangaa Yanga nao ana jezi sasa hivi na rangi nyeupe. Achana nayo mambo.
Ndio.
Nawapongeza Simba Sports nani Yanga da Young Africa kuwa mabingwa wa NBC baada ya kunipasua mimi Simba Sports mabao mawili yasiokuwa na shaka.
Baada ya kupasua wewe.
Refari alikuwa yes, refari tulisema hawa local refari tuache, tuchukue international, wakaletwa.
Yale hayana shaka. Hawafai, tuchukue wa nje wameletwa.
So kuna nini? What's happened? Kinatokea nini? Ina maana everything gonna be good. Kila kitu kilienda kinavyotakiwa. Kila kitu kimeenda kinavyotakiwa.
Inavyotakiwa.
Hakuna visingizio.
Kumbe ndio maana ulikuwa unampigia makofi kwa sababu mmefanana fanana hivi.
Nilikuwa nampigia makofi kwa sababu anakuwa anaongea point. Unajua kwenye ukweli uongo hujitenga. Simba Sports sasa hivi kwa Yanga amekuwa mteja. Yaani dabi, mimi ni Simba Sports. Nadhani kila siku unaniona kwenye mitandao.
Ndio.
Napata followers wengi.
Ui.
Nimekuwa ni international followers in Tanzania.
International followers. Sawa.
Yes. So kwa hiyo Simba Sports kwa sasa hivi kwa Yanga amekuwa kama chatu au mbwa akimuona chatu anaenda mwenyewe.
Anaenda mwenyewe.
Yaani dabi ya sasa hivi ya Simba Sports na Yanga pale mimi nahisi tena wafanye changes kubwa sana viongozi wa Simba, la sivyo tutaendelea kuumia kila msimu.
Na Yanga.
Usajili uliofanywa ni mkubwa. Waje MVP wa Ivory Coast hana unyumbulifu kama Clatous Chota Chama kati anatoka Nkana Red Devil hapa Dynamo ya Zambia anakuja Simba Sports anakiwasha pale. Sawa. Kwa hiyo namba 10 niliokuwa nayo Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, ni bado mdogo. Yaani tulipata ni gold fulani iliyokuwa inatambaa chini ya mpera. Ni dhahabu iliyokuwa imeshuka chini ya mpera. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini sio mnyumburifu. Tunataka wachezaji wa nyumburifu wanaosimama kwenye sehemu zao na kufunga magoli. Meddie Kagere hajui kufunga, ila kati ya nafasi mbili tu anakuumiza.
Weka ndani. Zote mbili.
Steven Desi Mukwala kweli anafunga, lakini analuka luka sana. Joshua Mutale mbio nyingi, namfananisha na mshambuliaji mmoja wa Yanga, winga nani, Tuisila Kisinda, anakimbia kama swala. End of the day mpira anauacha nyuma.
Nyuma.
Ndio Joshua Mutale.
Ndio.
Pressure nyingi, pressure nini? Ushamaliza msimu mzima na unajua dabi ina maana gani.
Mechi yenyewe ya mwisho huna nyingine.
So vibe la pale National Stadium kwa Mkapa Lupaso wenyewe mnaita, unalijua. Una pressure gani? Tuliza mpira. Elia Mpanzu hana baya.
Ngana baya eh.
Elia hana baya. Ameonyesha uwezo wake, ila Da Young African walijipanga na yule mtu. Ndio maana kila anapoenda jana ana kijiji. Kila anapoenda ana kijiji. Amepiga on target moja tu I think. Yaani mechi ya jana naifananisha na ile RS Berkane. Tulikuwa hatujapata nafasi kabisa za kucheza. Viongozi nani wale viungo wa Yanga walitudhibiti. Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Duke Abuya, Kariobangi Sharks yule ametoka.
Kario, sio Karo, Kario Bang.
Kariobangi Sharks ya Mombasa. Timu yote ile ni mambo ya ni waoni.
Ya wauni. Wauni wauni.
Wale marujuana wale.
Sema Yanga nao hawana huruma.
Ni kweli kwa nini wale tutufanyia Yanga ni ukatili.
Mechi tano mfululizo.
Na mechi tano mfululizo huu ni ukatili mkubwa mwenzangu Chagamba, inauma sana.
Mkubwa mwenzako.
Yesterday Ilikuwa ni siku mbaya sana. Hakuna siku iliyokuwa mbaya kama jana. Jana usingizi sikuupata.
Nilijua uwezo kupata.
Nilienda kunywa Valium, unazijua? Ili kidogo nipate usingizi.
Sio ndo nini hizo?
Na Valium vidonge fulani vinavyoleta usingizi. Nilikunywa jana.
Umekunywa Valium.
Na kubwa zaidi nikasema pale Kilingeni niliahidi kunyolewa ndevu. Nitaenda kuwajibu nini?
Itakuwaje?
Na ndio maana nilipofika hapa tu swala la kwanza nikasema kwanza nishuke, nijishushe.
Ukaomba msamaha.
Washanivamia. Nikawapiga magoti bwana Chagamba. Kilichoendelea kimeendelea kwa sababu nao ni wastaarabu.
Ni watu pia.
Kweli bwana ameninunulia Pepsi hapa kwa ushahidi kabisa, ngoja niikate.
Na supu pia. Na supu pia.
Supu kweli ningekuonesha lakini supu imeshaisha.
Nimechelewa.
Nimechelewa. Hata wewe mwenyewe utakunywa supu kwa sababu hapa kuna ofa nyingi za supu. Kwa hiyo wanataka kufanya Yanga kwa msimu huu, hii misimu mingapi? Narudi kwa viongozi wa Simba Sports. Samahani Chagamba, nitatumia kidogo muda kidogo sababu I have something yes in my heart.
Sawa, wewe zungumza. Una vingi vya kuzungumza.
So viongozi wa Simba nao watulie, kama huyu Mangungu kwetu nahisi kawashindwa Yanga. Huyu mwenyekiti wa Simba Sports.
Ngoja ngoja.
Hatukatae.
Kwamba nini?
Yaani hatukatae.
Kwamba nini?
Atuache.
Nani?
Uwe Mangungu.
Ni kweli kwa sababu nasema hivyo, alimleta Manzoki kwenye ule uchaguzi wa mwisho. Hao wanastiki miaka mingapi? Miaka mitatu minne. Amekuja na kampeni yake ya kwamba nitamleta Manzoki kutoka Vipers ya Uganda. Kumbe ilikuwa ni kampeni tu.
Mbona kameramani anacheka?
Sasa kameramani si mzushi huyo. Kwanza umemtoa wapi makameramani wako?
Hapa hapa.
Hapa hapa. Hapa nao kuna kameramani jamani. Kweli kweli Yanga ikishinda tunapata la.
Anacheka yule.
Una kameramani? Anakuzidi wewe Chagamba wewe.
Twende kama Nzoki.
Manzoki. Kumbe ilikuwa kama ni kampeni tu, yani sawa sawa na mtu unamtongoza mwanamke, bwana nina gari sijui nina nini nina nini.
Kumbe umeazima.
End of the day ili utimize wajibu wako, kumbe umeazima. Kwa hiyo Mangungu kwa ujumla ni babangu, ni mzee wetu. Ni babangu, ni mzee wetu. Lakini kwa Simba Sports, kwa Yanga hawawezi kuwafunga. Kwa sababu kila msimu wanaokuja. I think sijui mara ya mwisho lini, sikumbuke Yanga tumewafunga lini. Ndio lile goli la mkandaji Kibu Denis na nani na Inonga Baka ndio pale.
Na Inonga.
Sasa kama ni mtoto si yuko chekechea jamani. Nimeumia sana.
Lakini kiuhalisia ni kwamba yeye hachezi.
Najua ni achezi, lakini ushindi unaanzia nje. Maandalizi ya kitu. Hata wewe Chagamba ukitaka kuoa lazima ujiandae kwamba hii milioni 1 nitaleta mziki, hii mahali, hapa chakula.
Mali.
Everything must be to preparing early. Lazima ujiandae mapema. Preparing ni kujiandaa mapema, mapema. Sio unaoa eti una 500,000. Mwanamke anakuja pale ataunga una ndani.
Unaanzaje?
Wewe uone kama ndoa itatetereka. Kwa hiyo Mangungu na anatakiwa na awashirikishe, aondoke. Aondoke Mangungu. Kwani mbona wenzetu Yanga wanaweza? Yanga wana difficult decision sana. Maamuzi ya Yanga ni very difficult decisions.
Magumu.
Magumu sana. Nani yule Roy Ranchunga yule mkwele mwenzangu hapa Kibada?
Walimfuata.
Walimfuata wakamwambia mzee, timu unaona inavyoenda, oh mimi niacheni. Wakasubiria dabi tu ya Simba na Yanga 2012.
Wakampiga mshoki.
Mimi niko zangu Morogoro Coca-Cola Company kama meneja mauzo pale. Nikiwa kama naandikisha. Nikaondoka pale mara Emmanuel Anodiokwi, Stopera Sunzu, nani wanaleta kilio Jangwani. Walichokifanya pale mashabiki na wanachama wa Yanga.
Dakika 76 tu hao kwa mchunga.
Ao kwa Mchunga. Mchunga katoka na ile anaovaa wanawake nini wa Kiislamu. Sio wigi, baibui. Watu wanasema Mchunga anatoka, watu wakasema huyo mwanamke. Kumbe ndo alikuwa Mchunga. Waliahidi kuchoma nyumba yake moto.
Ndio.
Kwa nini Simba wanashindwa kufanya maamuzi magumu kama hawa wenzetu Yanga? Yanga kusema kweli kwenye decision wako very sana. Wakikataa wamekataa. Simba Sports wamekataa. Ile mara ya kwanza Yanga. End of the day swala limeenda hadi, unajua kitu kikienda hadi Ikulu imekuwa ni shida.
Juu.
Mpaka mama anajua kwamba kule chini kuna hivi, wakati kuna waziri wa michezo Kabanda Kabudi, kuna naibu waziri nani Hamisi Mwinjuma, kuna BMT Baraza la Michezo Tanzania, kuna TFF, huku kote swala haliwezi kuisha mgogoro wa klabu, lakini watu wamefika
Ni mkubwa.
hadi kwa bi mkubwa. Ina maana bi mkubwa yuko above the law. Above yuko juu ya sheria.
Dalo.
Bi mkubwa akiongea kaongea, nani wa kumpinga?
Kichwa maliza sasa, naiona imekaa imetulia.
Hii ni Simba Sports.
Maliza, maliza sasa.
Simba Sports hata kama ikifanya vibaya vipi, mi hapa ni do or die, kufa au kupona.
Sawa.
Siwezi kusaliti chama Simba.
Malizia sasa, kuna watu wanataka kusikilize.
Sawa, mimi cha kumalizia
Dakika moja tu, dakika 89 hii.
dakika 89. Mimi cha kumalizia bwana Chagamba, nashukuru Da Young Africa wamechukua ubingwa katika mazingira ambayo, afu pia namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumaliza hii conflict mpaka Simba na Yanga wamekutana na dabi imepigwa Na kweli refa mwingine sijui nini, hakuna malalamiko yoyote, hakuna kitu chochote. Yanga ni bingwa halali, tena halali, alo ni halali, amehalalishwa ni vizuri. Nawashukuru sana mashabiki wa Yanga kwa watulivu na mashabiki wa Simba kwa watulivu. Ila nawaambia, namwambia Mohamed Dewji pamoja na bodi yake, wanachama wa Simba Sports mnaomchagua huyu Mangungu, kama muda wake umefika, kwa sababu mimi sio mwanachama wala sio kiongozi pale Simba wala sina hata kadi ya wanachama wa Simba Sports. Nyie ndio mnaolipa ada za nani za wanachama, nyie ndio mnaopanga kila kitu. Tunamtaka Mangungu, Mangungu. Mashabiki wa Simba Sports, kilio chetu. Tajiri Mo, najua una uwezo wa kumuondoa Mangungu kwa sababu amechaguliwa na wanachama. Mo utabaki kuwa Mo na Mangungu atabaki kuwa Mangungu. Ila wenye uwezo wa kumuondoa Mangungu madarakani ni nyinyi wanachama mnaompigia kula. Mangungu muda wake umekwisha. Sasa inatosha kuiongoza Simba Sports, akaangalia another job. Atuachie Simba Sports yetu. Nadhani tutapata kiongozi mzuri atakayetupeleka nchi ya ahadi. Simba Sports nguvu moja.
Kichuya amemaliza hivyo bwana. Mimi nilichokipenda ni kwamba Kichuya kwanza hajatukimbia. Hajatukimbia. Kwanza hajatukimbia. Kwani si upite kule kaka, si upite kule pale, pita basi, pita kule. Cha kwanza ninachomshukuru Mungu ni kwamba Kichuya hajaukimbia mchezo. Baada ya jana kupigwa, leo ameamua kufika kwenye kile ambacho yeye alikuwa anajua ni na alijua atanyolewa, lakini mwisho wa siku aliomba msamaha japo mimi sikuwepo.